Magazeti ya leo Januari 10, 2016 yameandika nini? Na nikianza na gazeti hili la Habari Leo, habari kubwa ikiandika Umeya wa Ilala Kinondoni moto, uchaguzi wakumbwa na mivutano ya vyama, mapingamizi kortini, waziri ambana RC da agiza ufanyike kabla Januari 16, mahakama kuu nayo yatupa zuio la diwani wa Chadema. Habari nyingine ambazo utaweza kuzipata ndani ya gazeti hili la Habari Leo likiandika Angeline Mabula, wakazi wa Wami Sokoine mkoani Morogoro wamezua kizaazaa kwa kuzuia msafara wa naibu waziri huyo. Na Mbarawa asema ujenzi wa bandari ya Bagamoyo kuanza Julai. Habari nyingine, mswada wa habari kurejeshwa bungeni, habari ikiendelea zaidi ndani, lakini imepambwa na habari picha hapa, mwanasoka bora Afrika kwa wachezaji wa ndani Mbwana Samatta akilakiwa na mamia wakazi wa jiji la Dar es Salaam akiwa na tuzo yake baada ya kuwasili kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Habari nyingine kurasa za Majira, waziri Mpina akunjua makucha Mbeya, lakini hali tete Umeya Ilala Kinondoni, mahakama yaweka zuio la kutofanyika chaguzi, Chadema wataka kuunganishwa katika kesi. Habari picha hapa gazeti la Majira, waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Nape Nnauye akizungumza na wahariri wa vyombo vya habari ambao umefanyika jana jijini Dar es Salaam, Nape akiambatana na habari yake. Nape asema serikali haina kinyongo, awakosha wadau kuhusu muswada wa habari. Jambo Leo lenyewe likiwa na habari msururu wa viongozi Ikulu wajadili mambo mazito, mengine siri moyoni, na gazeti hili likiwa limeambatana na picha hizo za baadhi ya viongozi ambao walifika Ikulu. Pengo atoka Muhimbili, lakini habari ya umea na ikiwa imeandikwa katika gazeti hili la Jambo Leo. Gazeti la Nipashe lenyewe likiwa na habari msimamizi mkuu bomoa bomoa da alitekwa nyara kuteswa jijini. Lakini habari nyingine, mahakama yazuia uchaguzi wa wamea, na likiwa hapa katika gazeti hili la Nipashe. Lakini habari picha hapa likimwonyesha mkazi wa Kigogo akisoma matofali ilikuwa nyumba yao katika bonde la Kigogo tayari kwa ajili ya matumizi mengine. Gazeti la Mtanzania, bomoa bomoa serikali inayojipu yaorodhesha makosa iliyofanya yenyewe yakiri. Obama ashauriwa kumwita Rais Magufuli Marekani. Hili ni gazeti la Mtanzania. Na tuangazie katika kurasa za michezo na burudani. Gazeti la Spoti Starehe likiandika Samatta hadi raha, Ngoma atumiwa salamu mbaya, lakini Van Gaal kusajili Januari, Kerry aiapia Mtibwa. Gazeti la Lete Raha, Ngoma Msuva waitisha Simba, Samatta asema sishi hapa, Kiiza aiombea mazuri Yanga. Siri ya suti za Messi Ballon d'Or hii hapa. Naam, kurasa za michezo gazeti la Mtanzania likiandika serikali yajitosa usajili wa striker Samatta Ulaya. Na kama nilivyokuahidi Joseph Masome kuhusiana na kibonzo hapa katika gazeti la Mtanzania kuna kibonzo kinasomeka ifuatavyo. Inasema nitafutie laptop ninunue, mwenzie anamjibu mtumba. Sihitaji mtumba, inasumbua. Anamjibu basi nenda kwa fundi cherehani akashoneshe yako special. Umekipata vilivyo bila shaka Masome na mtazamaji mwingine wa TBC kuhusiana na suala la vibonzo. Lakini kurasa za michezo gazeti la Nipashe likiandika utamu wa kolea Mapinduzi Cup, lakini mambo yazidi kumnyokea Samatta. Jambo Leo kufa au kupona, huku Simba na Mtibwa kule Yanga na URA. Naona muda ukiwa nakimbia kweli kweli, niweze kukurejesha kwako Joseph Masome kuweza kukamilisha na mgeni